Naam, hatimaye kamisa wa Clouds TV habari Al Kashmiri ameruhusu tuingie viwanjani kuangalia taarifa za michezo, nami nitakuongozea ili kuweza kujua ni kitu gani kimejiri viwanjani. Priva Beauty, na tuanze taarifa za hapa nyumbani ambapo leo mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Bank wamesema mpaka hivi sasa wanauona mwanga kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na huenda wakafanya malengo ya muda mrefu ambaye yatawasukuma kuendelea kuidhamini Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara. Na mkurugenzi wa klabu ya Dodoma Jiji ameitisha kikao cha dharura kutokana na mwenendo mbaya ama mbovu wa klabu hiyo ambayo wanapata kwenye Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara katika msimu huu. Nasibu Mkomo anakuja na taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa jiji la Dodoma Joseph Mafuru amesema kutokana na mwenendo mbaya wa matokeo mabovu wanayoyapata Dodoma Jiji hivi sasa, ameitisha kikao cha dharura na benchi zima la ufundi kutaka kujua hasa ni kitu gani kinachopelekea kupata matokeo mabovu msimu huu. Akizungumza na waandishi wa habari juu ya mwenendo mbaya wa timu ya Dodoma Jiji, Mafuru amesema mwanzoni wakati wanaanza uchunguzi wao walibaini kutokuwa sawa kwa benchi la ufundi, wachezaji na baadhi ya viongozi, ambapo awali waliweka sawa jambo hilo.
Tunafanya kikao. Mara ya kwanza tulipata changamoto, kulikuwa na shida ya, tuliona haraka haraka, tulifikiri kuna miscommunication kati ya mwalimu, benchi la ufundi kwa ujumla wake na wachezaji. Tukaingilia kati, tukaona mambo yametulia kidogo, baadaye tukarudi tena kule kule, tukaondoa benchi zima la ufundi.
Kwa upande mwingine, Mafuru amesema alikabidhiwa kikosi cha Dodoma Jiji na aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma Godwin Kunambi ikiwa nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo kwa sasa ipo nafasi ya 10, na hivyo ni jukumu lake kuhakikisha timu hiyo haishuki daraja.
Ya mashabiki, najua mashabiki wanaumia na mimi naumia kama wao wanavyoumia, lakini hebu tupate vitu vya kitaalamu, sio tukaharibu ndo tukaishusha timu daraja kabisa. Ile timu mimi nimekabidhiwa ikiwa ya 4 na ahadi yangu ilikuwa ni kuipeleka iwe nyuma pale ya Yanga. Sasa naona shughuli imekuwa ngumu, lakini nakwambia ninairudisha pale juu. Ngoja tupate vitu vilivyotuletea shida ili tuende kuchukua solution.
Na mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Bank wamesema mpaka sasa wanauona mwanga kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na huenda wakayafikia malengo yao yaliyowasukuma kuidhamini ligi kuu. Godwin Semunyu, mkuu wa mawasiliano NBC Bank, amesema malengo yanafikiwa kwa kiasi chake, hasa wakijivunia uzalishaji wa ajira mpya kwenye sekta ya michezo nchini, huku akieleza namna wanavyofanya jitihada kuifikia michezo mingine ukiachana na mpira wa miguu.
Tunaamini kama michezo ni ajira, kwa hivyo tunajaribu kufungua zaidi mipaka yetu zaidi ya football ambayo ina ajira kubwa, lakini pia sisi ni wadhamini wa marathon, NBC Marathon ambayo inatarajia kufanyika hivi karibuni. Mchango unaopatikana katika marathon ile tunapeleka kwenda kusaidia wagonjwa wa ugonjwa wa saratani. Kwa hivyo nafikiri michezo kwetu sisi ni sehemu kubwa zaidi ya kufikia jamii kuliko kwa njia yoyote ile. Kwa pamoja nilivyosema hivyo ajira, lakini pia tunasaidia kukusanya pesa kwa sababu ya kutibu wagonjwa wa saratani.
Asante Mr. Reporter Nasibu Mkomo kwa taarifa hizo za viwanjani kwa hapa nyumbani. Na sasa tuangalie taarifa za michezo za kimataifa ambazo zimejiri siku ya leo baada ya klabu ya Manchester United kupata kipigo cha magoli 4-0 kutoka kwa mahasimu wa Liverpool. Nahodha wa zamani wa klabu hiyo Roy Keane amewatupia lawama wachezaji watatu wa timu hiyo akiamini ni miongoni mwa watu ambao wanachangia kutokupatikana kwa matokeo chanya kwa klabu hiyo katika mchezo huo. Na klabu ya Fulham imekuwa klabu ya kwanza kupanda ligi kuu nchini England kwa ajili ya msimu ujao. Nurat Mohamed anakuja na taarifa zaidi.
Baada ya kipigo cha mabao 4-0 dhidi ya Liverpool, nahodha wa zamani wa Manchester United Roy Keane amewashutumu vikali nyota watatu wa klabu hiyo. Keane amesema kufurahishwa na kocha Ralf Rangnick kuendelea kumtumia Harry Maguire ambaye ameonyesha katika michezo kadhaa huko nyuma kuwa hayuko kwenye ubora unaostahili kwa sasa. Nyota wengine waliotajwa na Keane ni Marcus Rashford na Jesse Lingard. Rashford amekuwa haeleweki kwa sasa. Kwa mfano, mchezo huu dhidi ya Liverpool amecheza kitoto sana, na kwa Lingard alitakiwa kuondoka Manchester United miaka miwili iliyopita, kwani kiwango chake hakitoshelezi kucheza hapa, amesema Keane.
Katika hatua nyingine, Keane amesisitiza kuwa pamoja na mabadiliko ya United kupigania moja kati ya nafasi nne za juu katika ligi kuu England, Fulham imekuwa klabu ya kwanza kupanda daraja kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu England. Timu hiyo imefikisha jumla ya alama 86 katika michezo 42 waliocheza, wakifuatiwa na Bournemouth wenye alama 77 kwenye ligi ya Championship. Hii ni mara ya tano kwa Fulham kupanda daraja, ikitajwa kuwa ni moja ya timu inayokosa mwendelezo. Kocha wa Fulham Marco Silva amesema amefurahi kurejesha Fulham mahala inapostahili kuwepo. Shujaa wa Fulham mpaka sasa ni mshambuliaji Alexander Mitrovic mwenye mabao 40. Fulham imebakisha michezo minne kukamilisha msimu wa ligi ya Championship.
Asante Sports Lady Norot Mohamed kwa taarifa hizo za kimichezo kimataifa ambazo zinahitimisha taarifa za viwanjani siku ya leo, taarifa ambazo zimesoma kwako nami Priva Beauty. Lakini pia ndio mwisho wa Clouds TV habari, ambapo mwongozaji siku ya leo alikuwa ni Al Kashmir pamoja na Fausta Salakana, mkalimani wa lugha za alama. Kwa taarifa zaidi tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kujua ni kitu gani kimejiri. Kwa wale wapenzi wa michezo, unaweza kutufuatilia kupitia kipindi cha Sports Extra cha Clouds FM usiku wa leo kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Lakini wadau wa michezo pamoja na wataalamu wa michezo wanasema hakikisha unapoingia uwanjani au unapokwenda kucheza mchezo wote umekula, umeshiba na afya yako iko salama. Video inayokuja hapo inakuonyesha madhara ya kama utashindwa kufuata utaratibu huo, na nikutakia usiku mwema.
Jangan itu. Jangan itu.